Nia ya rais wetu kwenu wa Tanzania ni kuwafikia popote mlipo, kuwasikiliza kero zenu na kuwahudumia. Na Mheshimiwa Rais amejikita kwenye maeneo yale ambayo nyie mnaishi nayo kila siku. Ukiamka unahitaji maji, miradi ya maji ni mingi na inatekelezwa. Mtoto anatakiwa aende shule, shule zote zimeimarishwa. Umeme sasa unapelekwa mpaka kwenye vitongoji na kazi inaendelea. Unahitaji kupita kwenye njia zetu. TARURA, TANROADS zimegawiwa majukumu ya kushughulikia barabara. Afya, msisitizo wa kila kijiji kianzishe zahanati na tukaachia halmashauri msimamie, kazi inaendelea. Vituo vya afya kwa sasa tunajenga vituo vikubwa vyenye matibabu maeneo mengi, tumeviweka kimkakati. Wilaya hii imenufaika kwa ujenzi wa madarasa mapya 92. Muone nia njema rais wetu Mama Samia anavyowapenda Watanzania, anavyopenda watoto wa Kitanzania. Madarasa haya yanawezesha mtoto wa Hanang' aliyefaulu darasa la 7 atakiwa kwenda form 1, wote waende mara moja. Na hapa leo hii tunaamini wote wameshakwenda, hatuhitaji kusikia kuna mtoto wa Tanzania amefaulu leo ajenda shule. Na mkuu wa wilaya afuatilia mtoto yupi hajaenda shule, kwa nini? Hakuna shule isiyokuwa na madarasa na madawati. Kwa nini hajaenda? Nataka niwaambie wazazi, wa baba mko hapa, wa mama, mtoto wa Tanzania kwenda shule ni lazima. Sera yetu inasema mtoto wa Tanzania lazima apate elimu, lazima apate elimu. Mtoto ni wako, kwenda shule ni lazima. Kwa mwaka huu kupitia fedha hizi ambazo zimeletwa zilizotafutwa na mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zimesambazwa nchi nzima, wilaya zote, pamoja na Hanang' zimekuja pia na Nangwa. Piga makofi kwa Mama Samia. Hapa tuleta milioni 80. Nazo taarifa nzuri sana kwa wananchi, wazazi, mlichangia changia kama milioni 4 hivi mkaongezea. Kwa madarasa yetu yamejengwa kwa milioni 84 na yana madawati ndani. Nimekagua kutoka kule mpaka hapa, nimeingia ndani kupita na kuangalia na signboard, nikakuta nje huku ni PVC na balbu imekaa vizuri na waka vizuri, viwango ni vya hali ya juu. Jipigeni makofi.